Tusonge mbele sasa ambapo tumpisha sasa mwanahabari wetu Clifford Ndubi na mseto wa taarifa akianza huko Nandi ambapo onyo limetolewa kwa wachimbaji dhahabu wasio na vibali.
Wachimbaji dhahabu haramu katika kaunti ya Nandi wamepewa onyo na tume ya mazingira ya malalamishi pamoja na shirika la mazingira NEMA iwapo watatunza mazingira na kutimiza viwango vinavyohitajika wakati wa uchimbaji madini. Mkurugenzi wa NEMA wa kaunti ya Nandi Vincent Maiva aliwataka wahusika wote wa uchimbaji wafuate sheria na kanuni zote za uchimbaji na wachukulie maanani shughuli hiyo.
Mining before, they were not taken seriously in Nandi County. But in the last 1 year or so, we have had so many investors coming to invest in Nandi on the issues of mining. And NEMA has now woken up. We are working with them, the investors, to ensure that they comply with all the environmental regulations regarding mining industry.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua amesema kwamba wakazi wapatao milioni 1 watafaidi kutoka mpango wa ubora wa afya wa viwango vya dunia. Akizungumza kwenye mkutano na wadau wa mpango huu, Mutua alisema wakazi wa kaunti ya Machakos watafaidi kutokana na bei nafuu ya kupata matibabu katika hospitali za kaunti hiyo.
An ambulance job is to save life. It's first aid to take you to the facility. Before, a lot of children and mothers, especially women, our women were dying so, so much. Dying because of childbirth, because of lack of just somebody who could assist them or even transfer them from a health center to level 4, level 5 for a CS. We are losing so many of our loved ones.
Na hatimaye, muungano wa vyuo binafsi vya ufundi kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa umeitaka tume ya elimu na ufundi wa mamlaka ya mafunzo kuweka hatua za kutokomeza ubaguzi wa wanafunzi wa vyuo binafsi kwenye ugavi wa fedha za mkopo zinazowasaidia kulipa karo za masomo HELB.
So many students are blocked the public technical institutions. And the reason is because the government has sponsored 3/4 of the fees, leaving most of the other students who are unable to join these colleges going to the private. And in that case, we need to balance, ensure both public and private institutions receive equal funding.
Na mtazamaji, basi taarifa ambayo tunaipa kipaumbele sasa hivi katika